Haya, balozi wa Oman hapa nchini Saleh Suleiman Al Harthi amesifu uhusiano mwema ambao umekuwepo kati ya Kenya na Oman, akisema kwamba nchi yake imejitolea kuboresha mahusiano ya aina hiyo. Wakati huo huo, wakazi wa mji wa Kitengela wanalalamikia tatizo la uhaba wa maji ambalo limedumu kwa muda mrefu katika mji huo, ambapo walilaumu serikali ya taifa na ile ya kaunti hiyo kwa kukosa kutatua tatizo hilo. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wa habari zetu za magatuzi.
Balozi wa Oman hapa nchini Saleh Suleiman Al Harthi aliyezungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya nchi yake alisema Kenya na Oman zina uhusiano mwema wa tangu jadi wakati kiongozi wa Oman alipotawala pwani ya Kenya Unguja. Alisema nchi yake inatumia uhusiano huo kuonyesha utamaduni wa Oman, utalii na uchumi unaokua. Wakati huo wakazi wa mji wa Kitengela wanalalamikia kile wanachokitaja kuwa uhaba wa maji safi katika eneo hilo. Wakazi hao ambao wanadai kwamba wananunua maji ya chumvi ya mtungi wa lita 20 kwa kati ya shilingi 20 na 50, sasa wanataka viwango vyote vya serikali vishughulikie masaibu yao.
Shida tuko naye kubwa ya maji, hatuwezi kufika hiyo standard ambayo watu watakuwa na afford kununua maji kwa 50 shillings, na hasa katika area hii hata borehole ambayo tuko nazo hazitosheleshi population ambayo tuko naye.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Nyandarua imeelezea wasiwasi wake kuhusu kukithiri kwa tatizo la utapiamlo katika eneo hilo. Mkuu wa sekta ya afya katika kaunti ya Nyandarua, Daktari John Mungai, alisema licha ya kaunti hiyo kuwa na chakula cha kutosha, watoto wamedumaa kwa kukosa lishe bora. Haya yamejiri huku wataalamu wa masuala ya idadi ya watu wakielezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya ugonjwa wa saratani na maradhi mengine yasiyokuwa ya kuambukizwa katika kaunti hiyo.
What we have noted in Nyandarua is that we have stunted children. Our children are not growing to the right height. Why? Because as much as they are getting enough amount of food, the quality, the nutrients are not in the right quantities.
Na shirika la kimataifa la Smile Train limezindua vituo vya kisasa vya kimatibabu kwenye hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Nyeri katika juhudi za kuhakikisha usalama na ubora wa shughuli za upasuaji wa watoto katika kaunti hiyo. Mkurugenzi wa miradi wa Smile katika eneo la Afrika Mashariki, Jane Ngige Muturi, alisema kwamba watoto waliozaliwa wakiwa na mpasuko mdomoni wanahitaji upasuaji na sehemu maalum wakisubiri kupona ili kuwapa faraja na usalama.
Children with cleft have problem eating, they have problems speaking, they have problems breathing, they're prone to malnutrition. It's actually estimated that 1 in 10 die before they get to their first birthday because they're not able to feed properly, and because of that, they suffer from malnutrition and some of them succumb to it.